Tuzungumze naye mzee wa B20. Kwema.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kikombe kilichotoka na tulikuwa tukikitafuta tunaona kimefika sehemu salama. Huu mchezo wa mpira hauchezwi chumbani, hauchezwi uwani, wala hauchezwi sokoni, isipokuwa mchezo wa mpira unachezwa uwanjani, na yoyote ambaye amefata vitu vitatu au vinne ni lazima hivyo vitu vitamjibu. Na ndio maana mheshimiwa nenda nao bwana marehemu Magufuli hakukosea Dodoma kuifanya jiji. Kwa nini hakukosea Dodoma kuifanya jiji? Kwa sababu alijua ndani ya Dodoma kuna vipaji, ndani ya Dodoma ligi wanaiweza kuicheza. Waliona ukichezwa Dodoma, kwa sababu mechi ya mnyama ilivyochezwa Dodoma watu wote tuliona sare iliyopatikana pale, wakatuongelea sana, wakaona wapeleke nyumbani kwao. Kwa nini tunasema nyumbani kwao? Kwa sababu mechi imeenda kuchezwa Liti, mechi imekwenda kuchezwa Singida, na tunajua Singida kuna nini. Matokeo haya yamewafurahisha wana Dodoma, matokeo haya yamefurahisha bunge la Dodoma, matokeo haya yamekuwa chachu, mpira umefanya kazi yake. Kilichotokea Saudi Arabia jana kwa Cristiano Ronaldo leo kimetokea kwa Pacome. Sasa tunamwambia engineer, hii ndiyo ligi ya Tanzania. Kama umetumia vizuri, hujatoa mashibashi yoyote, tukawekeza nguvu zetu, vipaji vikaamua, nothing kwa Yanga. Nadhani kimejionyesha leo, goli tatu takatifu, sio goli moja kwamba kabahatishwa wala mbili kabahatishwa. Kila golikipa wa Yanga umekufa ndani ya mechi moja. Diarra ameondoka na zake na Huseni Masalanga anaondoka kwa zake. Hii ndiyo timu, hii ndiyo ligi tunayohitaji. Kwa nini tunahitaji ligi kama hii? Ina mvuto, ina burudani na inafuatia. Sasa tunasema hivi, ubingwa unatuhitaji wana Msimbazi, na sisi tuko tayari kwa kuupokea. Tulisema hivi, dirisha dogo sajili tulizozifanya lazima result zitaonekana, na hawa watu wakicheza bigi mechi zaidi ya moja zenye attention hawawezi kuvuka, kwa sababu haiwezekani kocha ambaye ameipeleka KMC nafasi ya 12 mpaka ya 13 leo aje akupe ubingwa. Hii itakuwa ni nothing. Ndiyo maana tukasema wakati mnamuondoa kocha wenu ambaye hajapigwa hata mechi moja, mlilitegemea hili. Huu ndio mpira, mpira umefanya haki yake. Kwa hiyo wana Simba tunachowaambia sasa na wachezaji wetu tunawaambia, ukifata mambo matatu kama mheshimiwa Jibi anavyokuambia, kwanza ujitolee, pili uwe makini na kocha, tatu ndani ya uwanja usitembee, alafu anakwambia nani stop, usitembee wala usikate tamaa. Dodoma hawajakata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Tunaona dakika ya 89 bao la tatu linaingia. Hii ndio counter attack. Unapoambiwa ukienda sokoni weka kufuli la Solex, ukienda sokoni weka vitu vilivyoaminika katika mlango wako. Yanga wamepanda wote, wameuacha mlango wazi, zinapigwa pasi tatu tu. Utafanye nini Masalange? Wafanye nini Yanga Afrika? Na Yanga ilikuwa inafungwa tu, lakini bodi ya ligi ndio ilikuwa inasababisha haya mpaka tunaiona Yanga unbeaten. Tumeona mechi ya KMC dhahiri, hata tumeliona goli la leo la Okello dhahiri. Kwa hiyo goli la Okello lilikuwa ni offside, offside ya wazi kabisa, lakini ni referee na yeye tuseme ni binadamu.
Goli la Okello vipi? Goli la Okello vipi? Offside kabisa ile.
Sasa hivi nani za kibinadamu ndio zinaipeleka Yanga sehemu ile. Nimefurahi sana. Sasa tunasema hivi kwamba walisema hamna atakayemfunga Yanga. Sasa Yanga ameshakamatwa. Sasa hizo pointi mbili tuachieni sisi wenyewe, tutajua tutazifanya vipi. Na hii ngoma mtoto haendi sokoni. Simba nguvu moja.
Pointi mbili mwachiwe nani sasa? Nani wa kumzuia sasa Young Africans Simba?
Pointi mbili watu achie sisi Simba ndo tutajua kwamba Yanga azuiwe na nani, kwa sababu tunajua kwamba Yanga yeye anakamatiwa wapi. Mechi tulishaimaliza Meja Isamuhyo, lakini zilifanyika vitu ambavyo sio vya kimpira, ndio maana ikatokea yale yaliyotokea, na Mungu analipa hapa hapa. Kule akhera tunapelekewa mahesabu, lakini result zote zinatokea. Hizi tatu zilikuwa za dabi, hizi tatu zilikuwa za dabi, lakini umefanya nani yao wakaiondoa timu uwanjani, tatu zikaenda zikatamaje Dodoma akaja kuzichukua. Sasa hatujaishiria hapa, katika salabasi yetu tumeiona kwamba Yanga anakwenda kudrop, mechi ndio imeanza, bado ana mechi mbili ambazo hizo mechi hatuwezi kumtajia, ataweza akazifuatilia, ataweza akazichambua, lakini sisi tunajua kuna mechi mbili anakwenda kupoteza tena. Ukizihitaji hizo, pate Sanga, Fate nani, lazima utakuja kuiona. Lakini tunasema leo wacha tusherekee, wacha tunywe, wacha tufanye chochote tunachofanya, lakini hizi salamu zifike Kigoma. Aura umeiona mechi, Mpanzu umeiona mechi, Mwamba wa Lusaka, goli la dunia. Sasa hiyo zebreni yako tunatakiwa kesho ukawaonyeshe wana Kigoma kwamba hii mechi tunahitaji, na wana Simba wote mliokopo Kigoma, shabiki namba, mchezaji namba 12 lazima apatikane. Jazeni uwanja, toeni hamasa, tupate pointi 3 za Kigoma, alafu masala nyingine tuachieni sisi watu wa Dar es Salaam. Atakayeingia KMC, atakayeingia Dar es Salaam lazima tuachie pointi 3. All of all tunasema hivi, big up Dodoma, big up wachezaji wa Dodoma, big up kocha wa Dodoma. Hii ndiyo ligi inatakiwa iende hivi, iwe na mvuto, iwe na traction, iwe kila mmoja anaweza kusimulia sehemu yoyote. Sasa sisi tunasema tunachokihitaji tumeshakipata, zimebaki pointi 2, tulikuwa tunahitaji hizi pointi 2, kwa hiyo tumeshazipata. Twende sasa katika kazi. Hayojesha mpaka uishi.
Dodoma Jiji wamekufurahisha kwa namna gani?
Dodoma Jiji wametuonyesha kwamba kodi ya Yanga ilikuwa sisi tumeshamwanzisha, kwamba kumfunga Yanga ilikuwa sio kazi, lakini ilikuwa ni muda na taarifa ifikie. Na akaangaliwa Yanga anakufa sehemu gani? Yanga kumbe anataka kufa katika sehemu za Liti. Ina maana uwanja wa Liti kwa Yanga ni uwanja mgumu sana. Hata alipokuwa akicheza na Front Gate ulikuwa unaona matokeo yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo Dodoma ametuonyesha hawakukosea kuita makao makuu, na ile SGR kwenda kuweka bid point pale Dodoma haijakosekana. Kwa hiyo tunasema hivi, Yanga inafungika na Yanga sio timu ya kunanii, kwa sababu kufungwa kwa Yanga kulionekana kwa Simba, sare ya Yanga ilionekana kwa Namungo, sare ya Yanga ilionekana kwa KMC. Sasa hivi tunawaambia sasa, hii haya ni marathon. Marathon ni mchezo mbaya sana. Unaweza ukakimbia milimita 800 lakini mwenzako mwisho akaja akafanyaje? Akamaliza. Na siku zote ogopa aneli ya mwisho ndiye anayepata furaha. Kuna baridi huko, wamba wa baridi sasa tunakuja.
Okello leo amefunga chuma mbili na mjadala umezuka upya. Wanasema kwamba takwimu za Okello ni bora, ana magoli 7, asisti 7 tofauti na Chama. Hivyo takwimu zinaamua nani ni bora. Wewe unasemaje kwenye hilo?
Takwimu zimewekwa ili zifuatiliwe, lakini katika ubora tunajua kuna classes na kuna temporary. Ubora wa Okello kwa sasa hivi huwezi ukamfananisha na mwamba wa Lusaka. Kwa nini huwezi kumfananisha na mwamba wa Lusaka? Okello hawezi kubeba timu. Yaani leo timu yako kama leo tumeona ilipofikia sasa, Okello timu hiyo hapo ibebe, lakini mwamba wa Lusaka ameshaiweza kuibeba Simba katika section nyingi. Ameibeba kwenye mawe, ameibeba kwenye milima, ameibeba kwenye mabonde. Kwa hiyo kwa kitakwimu namba ziongopi kwa namba zinavyoonyesha, lakini sasa possibility mishale aliyopigwa Chama, mishale aliyoruka Chama, Okello anaweza kufika na selusi yake. Okello jamani hajawahi kucheza hata robo finali moja ya kafu, hiyo ieleweke. Na hiyo 16 bora ya kafu amekuja kucheza wapi? Amekuja kuchezea akiwa Yanga. Kwa hiyo Okello ni mchezaji mdogo sana kwenye mashindano ya kafu, kwa sababu wakati yuko Uganda hata robo finali za shirikisho za wapi hajui, ila sasa hivi amekuja pale Yanga. Utamfananisha vipi na mtu ambaye mwamba wa Lusaka watu 10 Tanzania, nani wachezaji bora wa Afrika kwenye magoli, Chama yupo. Okello naye alikuwa anacheza Viper, kwa nini alikuwa aendi? Ukimuona mtu anaifananisha Okello na Chama, yani ni huyo mtu anafananishia Dar es Salaam hapo ndio ukifananishe na Kilosa ambayo iko ndani ndani. Kwa hiyo Chama remind brain, hakuna kama Chama, na anadhihirisha mtawaliati. Waarabu wanasema. Kwa nini mtawaliati? 3 match amepiga hat-trick katika tuzo. Hakuna mchezaji yoyote ambaye kafanya kitendo cha kufanya Chama. Tunaposema hat-trick mfululizo, amechukua ya kwanza, amechukua, na tunawaambia TFF labda waweke kanuni za mwisho, lakini la sivyo Chama atazimaliza.
Shukrani sana.
Asante.